Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lilalamin sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almuslimun, uhayikum bitahiyati alislam almubarakati alatra, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hadithi ya leo ni nzito. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man mata wa huwa ya'malu amala qaumi Lut, atakayekufa na anatenda matendo ya qaumi Lut, lam yalbath fi qabrihi saa, hatokaa katika kaburi lake muda mchache, illa wayabathu Allahu lahu malakan, illa Mwenyezi Mungu atampelekea malaika, hayatuhu bahimatul khitaf, umbile lake ni kama mnyama mkali mwenye kuvamia, simba, duma au chui. Fayakhtifuhu birijlihi, atamvamia kwa makucha yake makali. Fayatrahuhu ila biladi qaumi Lut, atamtupa huko katika miji ya qaumi Lut. Wayub'athu ma'ahum, fayub'athu ma'ahum yawm alqiyama, na atafufuliwa nao siku ya Kiyama, waliyadhu billah. Ndugu yangu Muislamu, ujumbe huu ufike, kwa sababu baadhi ya afradi lumma wameingiwa na gonjwa hili chafu, dhambi hili kubwa miongoni mwa madhambi yanayomghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na madhambi kama haya husababisha zikaja adhab zikamkumba talihin wa salih, alikuwa anastahiki adhabu hiyo na alikuwa hastahiki. Ufikishe ujumbe huu, hiwe ni sabab ya kutibia baadhi afradi lumma walioingia katika gonjwa hilo. Nasalu llaha alafwa walafiya walmuafata fi dunya walakhirah, innahu ala dhalika qadir wa bilijabati jadir, ni'ma almaula wa ni'ma an-nasir. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.